Nimeuona ujumbe wa Mheshimiwa Nape, lakini kakangu Nape, nataka nikwambie jambo moja. Kabla hiyo video haija trendi, jana yake nilitoa ushauri Chizi Mimi, mheshimiwa waziri anayefanya kazi ofisi ya Rais, Mheshimiwa Ummy Mwalimu alikuja akasoma akawa mtu wa kwanza kulaiki ushauri niliotoa Chizi Mimi. Chizi Mimi nimetoa ushauri Mheshimiwa wa kilimo, waziri wa kilimo, waziri mwenzio Mheshimiwa Hussein Bashe kaandaa bilioni 5 anaofanyia kazi. Kama mama umesikia, Mheshimiwa Bashe anaandaa mradi wa bilioni 5. Idea yangu mama Chizi Mimi ndo nimetoa mimi. Nilitoa ushauri Chizi Mimi juzi kuhusu ardhi. Mheshimiwa Waziri Ridhiwani Kikwete akasoma kapenda kalaiki posti ya Chizi. Sasa Mheshimiwa Nape, kawaulize mawaziri wenzio, muulize Ridhiwani vipi kaka? Muulize Bashe, unachukua ushauri wa mwendawazimu wa Chizi, unaenda kufanya kazi unaanda bilioni 5. Muulize vipi dada Umi, juzi una like posti ya Chizi, ushauri wa Chizi. Chizi Mimi natoa ushauri, serikali inafanya kazi. Mimi Watanzania kama mlikuwa mjui, mliona walikuwa wanasema watafanya marekebisho ya vifurushi mwaka jana, mnakumbuka? Wakasema kutakuwa na mabadiliko. Mimi ndo nilianzisha, mimi kama mlikuwa mjui, mimi hiyo akaunti wanaifahamu, serikali inaifahamu, wizara inaifahamu, wanaifahamu siku nyingi tangu 2019. Natoa ushauri mwingi, nimetoa video vingi. Unaweka conference, unanitukana mwananchi, waziri unakaa unaita watu unasema kuna chizi mtaani, chizi. Mi nasemea ukweli. Ndio maana mama, nimekwambia usiwape masikio watu. Ingia mwenyewe kawaulize mtaani, nenda kawaulize, huyu mtoto alikuwa anasema moja mbili tatu, video si mmeiona? Ndiyo mama, vipi, kweli ama si kweli? Kawaulize mwenyewe Mheshimiwa Rais. Hacha hawa wanaokaa kwenye video wanazungumza na watu wachache kwa sababu wana mamlaka kutunyanyasa sie. Mheshimiwa, kama unanihitaji mimi kesho nakuja Dar es Salaam. Kama unanihitaji niambie mdogo wangu, kesho nikukute sehemu fulani. Kama Stakishari nitakuja, kama Oysterbay nitakuja, kama Buguruni nitakuja, kama pale Temeke nitaenda, kama Sento nitaenda Posta.